Na mtazamaji, sasa ni wakati wa kujibu maswali. Maanake maswali yamekuwa ni mengi. Na kidogo tuliweza kutoka nje na kuweza kupata maoni ya baadhi ya watazamaji kutoka maeneo mbalimbali. Tuanze na eneo la Nakuru. Kuna swali kutoka Nakuru.
Naam, tusikie kaunti ya Nakuru wanasemaje, wanamuuliza Bi Msafwari swali.
Bi Msafwari, mi niko na swali moja kwako. Kwa marriage inakuanga ngumu sana, kwanza kama sisi vijana. Swali moja nitaka kuuliza ni kwamba unapata sisi tunataka kuoa but unapata tunaogopa familia fulani, ni kwa sababu ya utajiri ama kwa sababu unapata yani hakuna mtu mwenye anakupatia hiyo support. Sasa tulikuwa tunauliza wewe unaweza tusaidiaje kama mama ambaye uko na experience kwamba tukienda huko at least ile familia inatuvalue sisi wenye tuko chini, ama at least wanatupatia support.
Haya, Bi Msafwari.
Hilo ni swali ngumu kwa sababu unajua anasema kwamba kama kwa mfano unaenda kwa familia ambaye ni ya watu ambao wanajiweza na yeye labda hajiwezi.
Hajiwezi.
Sasa unajua wakati mwingine ikiwa uko chini sana alafu unaenda kwa familia ile ambaye inajiweza, bila shaka wale wanakuwa na maswali mengi na dharau ndani yake. Kwa hivyo inakuwa ni shida, lakini kile ambacho tungependa kuangalia ni mapenzi yao hawa watu wawili, kama wanapendana na wenyewe wanapendana na wanafanya kazi. Wajua kuna tofauti ya ile kwamba watoto wamependana wenyewe wako kazini. Sasa kama wamependana na wako kazini, tusiangalie ile familia, manake wale nao pia walijitafutia. Walijitafutia. Hawa nao wakiungana pamoja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na wakawa na upendo mzuri wa kuheshimiana, wanaweza wakatafuta. Ndio haya tunayazungumzia sasa. Watoto wasiwe na kusema kwamba watategemea kile kilichotengenezwa na wazazi, labda uone kama ndio chako. Ni vyema wakiwa wanakuwa waelewe kwamba hata kama unaoa usiangalie cha baba, angalia wewe na mke wako mwende mkatengeze vyenu. Maanake tunavyozungumza siku hizi unakuta kwamba watoto wakiona kama baba na mama wako na uwezo, hata kuna wengine wanatamani wale wazazi watakufa lini ili wakaweze kurithi. Kitu ambacho mimi nawaombea watoto wetu ni kwamba iwapo Mwenyezi Mungu amewapatia kazi, katika kile kidogo ambacho mtakachoanza kitakuwa kikubwa. Hivyo hivyo ndivyo wazazi wenu walivyoanza, alafu wakafika pale walipo. Kwa hivyo inategemea penzi lenu nyinyi wenyewe, mkiona mtakapoona, msiangalie mali za wale ambao wako nazo. Endeni mkajengane nyinyi wenyewe.
Lakini sana tajiri ndo wa kushauriwa hapa. Maanake matajiri ndo hawataki maskini. Tajiri yuko radhi atafutie mtoto wake mtoto wa kuoa ama wa kuolewa naye.
Tajiri mwenzake.
Lakini wewe ukija yaweza kuwa hata hujazoea nyama kuwa kuna kisu, kuna uma, kuna kijiko, hata vikiwekwa hujui hichi kijiko ni cha nini wala nini, unaweza hata ukavisukuma kando ukaanza kula. Au kwa waona ni jambo la aibu lile. Ushaona? Sasa hawa matajiri sana ndo lazima wajue kwamba kuna una upendo ambao unaweza kudumu. Ingawaje kuna yule jamaa kutoka magharibi mwa Kenya alipata muhindi ule na hivi sasa hawako pamoja.
Na kidogo si waliachana.
Sasa unaona ndo balaa hizi.
Kwa hivyo unamwambia nini yule jamaa wa Nakuru?
Kitu ni kwamba ikiwezekana tafuta mtu ambaye ana hadhi kama yako. Maanake hii mingine itakuwa ni mitihani.
Uende na klasi yako.
Ikiwezekana afadhali ufanye hivyo. Hili lingine ukiliona kweli linakubalika. Wajua pia kama hutakiwi mahali maisha yako yanaweza kuwa magumu sana. Sasa ikiwa umepata nafasi ya kugundua mapema kwamba hutakiwi, wazi unapeleka vita kule. Kwa hivyo afadhali ukae kando tu. Maanake utaishi maisha yako unajaribu kuleta uwiano, mshikamano, sasa utaishi kwa dhiki paka mwisho. Hawakutaki, hawakutaki. Sasa kama umejua mapema sawa, jiondoe, lakini kama uko ndani basi huna budi kujifua.
Haya, tuende haraka haraka kidogo kwa sababu tuna maswali mengi.
Lakini tumwambie pole sana iwapo tumekuwa tumemvunja moyo. Unajua labda alikuwa na morali.
Yeye afanye bidii. Unajua wakati mwingine unaweza kuona mtu ukamwona yuko chini na ukamtazamia kwamba atakaa pale, lakini wakati mwingine kwaweza kuwa mtu yuko chini na Mungu akamsaidia na kaja akawa yuko juu, kama
Akainuka.
Ni kupima maji na unga.
wanapendana.
Wajua utasikia vibaya na wale watu wenye hadhi nzuri na pesa saa nyingine huwa hawana mipaka. Mwanzo akikuona huna kitu, weza sasa hivi ukatumwa dukani, watu wako kwenye party wanakula vizuri, afu kaambua soda zimepungua, mwambie mkala aende.
Mambo mkala. Haya.
Haya, tulipoenda mjini Malindi basi walikuwa na maoni fulani ambayo tungependa tuyagusie Bi Msafwari. Haya ndio yalikuwa maoni yao.
Hiyo WhatsApp hiyo mwanzo imeleta sana kuvunda ndoa kwa sababu ya kuchat. Mtu akwambia shemegi pale, ameandika shemegi, kumbe si shemegi, ni Ahmedi.
Yeye akudanganya, au shemegi yako, basi hakuna neno, ile mila ishatupwa. Na zamani ulikuwa huwezi kuzungumza na shemegi ovyo ovyo. Zamani ilikuwa uruhusiwi kuzungumza na shemegi ovyo, lakini mume atakuatilia sasa hakuna mila, shemegi, best friend, basi wachati na best friend, kumbe wachati mengine.
Majority ya vijana wetu ni wanaweka mapenzi yao katika maumbile ya ule mtu, hawaweki yale mapenzi katika tabia za yule mtu akajua nini. Hata ukamuuliza mtu, wewe wanipendea nini, anakwambia mimi napenda kila kitu. Kweli inawezekana mtu apende kila kitu cha mwenzake? Si kuna mambo ambayo atapenda na mambo ambayo hatayapenda, isipokuwa tu yale mambo mabaya yawe ni madogo kuliko yale mazuri yawe ni mengi.
Haya. Hiyo WhatsApp maana yake tushaiona tena mara nyingi sana.
Yaleta shida majina haya.
Shemegi, shemegi.
Majina haya watu wengi sana wameandika majina ya uongo kwenye simu. Sasa utakuta kwamba mtu anajua kabisa hii si la kweli. Hasa kwa upande kama ni mwanamume mtu ataandika mwanamke, lakini anajua yeye mwenyewe aliandika nani. Sasa tukirudi kwa huyu mwanamume anayesema kwamba
Napenda nini?
Kupenda kila kitu.
akasema ni upende vingi viwe vizuri. Mimi kwa kuangalia kwangu ningesema kwamba mtu ni angeangalia tabia. Hili umbo tukitaka kuliangalia, mimi kwa kuangalia kwangu vile nimekuwa nikiona kutoka kitambo, wale watu hufuata wale wanawake warembo sana. Nasema kwa mfano, hawa wanawake warembo sana husumbua, kwa sababu utakuta kwamba kila mwanamume anapopita macho anapiga katika yule mwanamke mrembo. Sasa kwa nini usiende tu kwa kile kiasi chako umeona kwamba ni tabia? Maanake kwanza chunguza katika huu urembo uliomuona huyu mrembo, unamwona tabia zake ziko vipi? Nenda kwa kiasi, lakini si kwamba useme kwamba nataka kufuata yule ambaye ni mrembo sana. Wale warembo sana nataka kusema kwamba wanasumbua. Tukirudi pale ugonjwa ulipo tena niwapatie mfano, nawaambie, tukirudi pale kwa huu ugonjwa ulipoingia, wale wanawake walikuwa warembo, na naomba ule ukweli, wale walikuwa warembo walienda, walibakia wale sura za kiasi, lakini wale warembo walienda tena.
Ehe.
Unajua huu ugonjwa kitambo ulikuwa una nguvu sana, si kama vile sasa mkatwa makali.
Si kama sasa.
Ilikuwa ukiingia watu wanaenda. Sasa wewe angalia waliokwenda, wale wasichana warembo ndio waliokwenda. Nataka kusema angalia kile kiasi, si useme kwamba nataka kufuata yule mrembo sana, utasumbuliwa na wenzako, maanake macho hayana pazia.
Si tabia utarekebisha baadaye.
Ndio nakwambia shida. Alafu kuna kitu kingine, mwanamke akiwa mrembo, ile tunasema sana, hukaa kama ambaye anamwonyesha bwana, usiponifanyia hivi basi napendwa na wengi. Na anapotembea yeye huona kama anapendwa na wengi. Lakini kuna siku mimi nilizungumza hapa nikasema, unapopendwa na wanaume wawili watatu kwa siku, wote wanakutongoza wewe, usifikirie kwamba ati wewe tabia zako ndio nzuri. Elewa kwamba wewe ni mbaya. Maanake huwezi kutongozwa na wanaume watatu wote kwa siku, ni wewe tu anayekuona. Kwani wewe uko na nini?
Mrembo.
Sasa hapo basi ndio umesema, ambapo ndio huo unaleta shida. Oa kiasi. Amesema yule kwamba hutapata vyote vikiwa sawa. Kwa hivyo elewa kwamba nimepata huyu, ni sura zangu mbaya, lakini nimempenda mimi, wacha nimchague huyu sura yangu mbaya, awe ana yale mambo ya kike tu, nitayaona yale ya kike. Lakini kwa hizi sura nzuri wapenzi, niliona kwamba wale warembo
Unajua
Mkala, ngoja nikuulize. Kwa hivyo wasema wakina Miss Tourism wote hawatapata waume?
mara nyingi watu hawataki kuoa.
Maana warembo sana.
hawa watu hao
Kudanganya. Watu wengi mara nyingi hawa mamis miss huwa hawataki kabisa.
hao sasa
Maanake yuwajua wazi kuna mashindano mengi hapa.
Kuolewa ama
Shona, kuna mheshimiwa Ntizama, poleni waheshimiwa, lakini kuna mheshimiwa Ntizama na mkewe akamuona, akamtaka, akamtamani, wewe vipi wewe namba wewe Miss Kilifi?
kweli
Wajua hivyo vitu vipo, si siri. Unaona? Sasa mtu atajua wazi anaingia katika competition. Alafu kuna nyimbo inasema wekundu si hoja, bora mapenzi.
bora mapenzi.
Unaona? Lakini ule wekundu pia ni mifano mingi. Pesa si hoja, unaona, na heshima ni hoja. Unaona, kuna vitu vingi sana unaweza ukavijumuisha katika lile. Na mwanamke akiwa mrembo, kama Bi Msafwari alivyosema, anajiona basi ashafika. Maana yake anaona urembo wake ndio unampa mauzo. Ndio maana ukaona yule ambaye kidogo, tusimkosoe Mungu, ana hitilafu moja mbili, huwa anajipendekeza zaidi.
Haya.
Lakini mwanamke nkujipendekeza, huo ndio uzuri wa mwanamke.
Haya. Kuna ile gitita tulikuwa tumeweza kusoma rafa yake hapo awali Mkala, na akaweza kuungwa mkono na watu wengi. Akasema tuzungumzie ile swala la sponsorship. Anasema vijana wengi wanapoteza wasichana wao, wanapenda lakini
Na masponsa wengi.
Wamesha sponsiwa tayari.
manake maisha yamekuwa magumu.
gharama maisha imekuwa juu.
Subra watu hawana. Manake mtu yuko college na amepewa pocket money yake ya kwale mkate robo kwa siku. Yataka kula mkate na siagi na majamu ndani yake. Ataka kuona smoky zikiuzwa mabarabarani anunue, ataka mayai siku hizi atiwa paka kachumbari anunue ale, ataka ale machipsi na makuku ambao bado hajui akipata kazi atanunua shibe. Kwa hivyo subra imepotea. Alafu wajua katika maumbile Bi Msafwari, nadhani mwanamke kuna wakati unafika huwa hajihisi kama anafaa kuwa karibu na mumewe. Unaona, sasa wakati ule saa nyingine mwanamume naye hamu yake kwa mkewe iko juu zaidi. Sasa ikifika pale unakuwa mtihani, na madume kama ana pesa basi ndo anaanza kutafuta ndogo ndogo. Alafu ndogo ndogo ndio huyu desperado, kwamba yuko college ana mapungufu ya hela, kupewa labda paka muombe ndugu, ndugu amtolee ukali. Sasa akipata jizee ambalo anaona hamna linaweza kubwaga pesa, anakuwa mwepesi sana kubadilika na kuingia katika yale maisha ya kuwa amepata sponsor. Sasa ndio maana ma sponsor wameongezeka. Mapenzi ndani ya nyumba yamekuwa madogo na yana pilipili nyingi kuliko utamu.
Madogo.
Sasa watu wanatoka toka kutafuta ile
Manake vijana kina Mkala wamekuwa mikono birika.
Hapo hapo.
anakuona mgumu, lakini kwa sababu huna uwezo.
Si anakuona wewe ni mgumu.
Hapana. Unajua kuna maisha kujipanga, tegemea maisha yako unayapeleka vipi.
Ni mgumu.
Na kuna siku hapa nilisema tuishi zaidi kwa kesho kuliko kuishi leo. No. Sasa tukiingia katika ndoa, ndoa ni mtihani na lazima tufikirie kesho tutaretire, tutaishi vipi. Kwa hivyo tufikirie tutajenga, tufikirie tule sukuma shilingi 10 shilingi 20, tujibambanye kuliko tutafune maji kuku hapa alafu tukiretire utaona mtu, kuna watu wengi mimi nishawaona hapa Nairobi. Wakati wake ameretire na hataki kukubali ya kwamba sasa hana nyumba Nairobi, ameishi kupanga maisha yake yote, arudi zake Kakamega, arudi zake Busia, arudi zake Turkana, anaanza kujisukuma kukaa hapa hapa Nairobi, anaanza kukopa, anaugua, mwisho mwisho anakufa tu hapa Nairobi.
Nyumbani.
Alafu anaandika barua anasema sitaki kuzikwa kwetu, nizikeni Lang'ata. Unaona, kwa sababu anaona hata watu wakienda kule kwa wale waliofanya naye kazi walikuwa wakimuona mtu mwenye hadhi, wakifika
Hamna maendeleo.
Hakuna mahali pa kuingia.
wataona hakuna hata kijibanda. Sasa ndo anaona aibu hizi, stara yangu nizikeni hapa hapa Lang'ata. Sasa nisiwasumbue, lakini si mambo ya usumbufu, kwa sababu hakujipanga. Sasa wanawake lazima wajue, lazima tujipange kwa kesho. Mshauri mumeo, mshikane mikono, mujenge, muwekeze. Ndio mkitoka mkienda nyumbani, mna ng'ombe zenu mwafuga, mna mbuzi zenu, mna kuku wenu mwachinja mwala. Kuliko kuku shilingi 500, 600, 700 kila siku anunua kuku wa mtu. Wewe lini utauzia mtu kuku?
We. Naye Isaac Manyara Bi Msafwari anasema anampenda msichana lakini wazazi wake wanamkataza asiolewe na yeye, tufanyeje?
Sasa hapo ni wazazi wamekataa, hatuwezi kujua ni kwa sababu gani wazazi wameingilia mambo kama yale. Na unajua mimi huwaambia watoto kwamba mzazi anapokuelekeza, mzazi anaweza kuwa anakupatia mwelekeo. Sasa ni wakati mwingine uangalie huu mwelekeo mzazi anakupatia ni upi, japokuwa mapenzi ndio utakayependa. Maanake nikizungumza hili jambo, nyinyi pia mmezaa, mko na watoto, unaweza kuja kukuta kwamba mtoto anakupeleka mahali pale anapokuambia anaolewa ama anaoa, mahali ambapo yani wewe mwenyewe labda watu yani huja kufikiria. Kwa hivyo kitu ambacho ningependa kusema kweli, mapenzi tunatakana watu tuchanganye changanye makabila mbalimbali, lakini ikiwa mzazi ameingilia, fikiria kwanza anaingilia kwa nini, na ndio utajua kwamba ni kwa nini. Lakini si vyema sana kuingilia mapenzi kwa upande wa watoto.
Kwa hivyo yeye aendelee tu.
Unajua kuna ile kwamba nikifika kwa sheria kama mwapendana na mtaweza kuleana, hamkatazi kufanya nini? Kuoana. Kanisa ndio hilo ambalo litakalowafunga, manake ukifika kanisani utaulizwa, je, wazazi mlikubaliana? Wajua hilo lazima. Wale nataka kuambia wale ambao wanaketi na wasichana ndani ya manyumba, kwa sababu utaketi na mtoto wa mtu umekaa naye labda miaka 10, 10 na hukwenda kumlipia mahari. Sasa wewe wataka kwenda kufunga ndoa, ukifika pale waulizwa, haya, nataka kupata idhini ya mzazi. Na huwezi kwenda kufunga ndoa bila kupata barua kutoka kwa mzazi, tumekubaliana na watoto wetu kufanya nini? Kufungishwa, hasa kwa upande wa msichana, mpaka barua itoke kwa upande wa msichana. Kwa hivyo wale ambao mnaamua kuketi, amueni kuketi, waweza kufunga popote, lakini kufika church Lazima kupatikane barua ya wazazi walikubaliana. Na ndio pale nikawaambia ni vyema kwenda kujuana, wazazi wenu wajuane, ili mkiketi katika uhusiano muwe kwamba wazazi wanafanya nini, wanajuana.
Haya, tukiwa tunamalizia malizia manake muda kidogo unatupa kisogo Bi Msafwari.
Naam mpenzi.
Martin Kimso anasema napenda msichana lakini husema hapati nafasi tuongee. Je, ni vizuri nikienda zangu nimwache?
Sasa huyo anayesema kwamba hapati nafasi, kuna siku jambo kama hili mimi nililiona huko sehemu za Mtwapa, mwanamume amependa msichana, huyu msichana hasemi kabisa, yani kila akitaka kumuona ni hivi, lakini akaja akaona kwamba nachezeo, wacha basi apate msichana mwingine aende sasa kusema kwamba anataka kumpata yule yule, akaanza vita.
Sina swali.
Kwa nini kwenda kuangalia msichana mwingine? Kuna wanawake, wasichana wengine anaweza kuwa nakupenda, lakini kule kukwambia nakupenda hasemi. Sasa ni kwanza ajaribu kuona kweli amefika wapi, ajaribu mpaka aone kwamba amemfikisha kingi, manake anaweza kwenda kwa upande mwingine, manake hapa anasema niende hapo, atakapokuwa ameenda ndio huyu msichana atazusha kwamba huyu alikuwa ni wangu, japo hakusema, lakini
Lakini Bi Msafwari ni vizuri saa nyingine wanawake, ingawaje siku hizi wako huru sana, lakini vizuri saa nyingine mume akufatefate kuliko wewe kumfatafata. Manake ukimfatafata wewe sana, ikiwa ndio mwanzo wa penzi, basi mume anaona hana la kupigania.
Unamtorosha.
Alafu si kwa ubaya, lakini atajiuliza kama ana nguvu za kunitongoza mimi, anitongoza wangapi? Maana ajua kutongoza mume huyu.
Hapo hapo
Unaona, na mume amezoea kwamba yeye ndio mwenye kutongoza.
mwenye kutongoza.
Unaona, sasa saa nyingine huwa ni vizuri zaidi. Maana pia ukipata changamoto za kumtongoza mtu pia
Utaelewa kwamba nilipata changamoto
mara nyingine ndio inaleta kipimo cha kudumu kwenu.
kabisa.
Kama alikupata kwa tabu, anaweza kukuhifadhi sana.
Sio leo akutana na mtu ataka kujua kwake kesho ni wapi, kesho kutwa basi ndio kwenda kesha pale ukipiga pasi za kwenda service.
Kidogo muda umetupa kisogo Bi Msafwari. Mtazamaji, kuna maswali mengi. Watu wanauliza maswali hatukuweza kuwajibu. Kuna mmoja pata anauliza nifanye nini ndo mpenzi wangu ajue kwamba nampenda. Lakini mtazamaji, utaendelea kujibu maswali weekend ijayo.
Kabisa. Kwa kweli
Kwa hivyo usisite kusema nasi.
Panapo majaliwa.
maswali ni mengi, watu wananilaumu, wanasema sijibu maswali yao. Kwa hivyo hebu tuchukulie kipindi hiki tujibu maswali mwanzo
Tutachukua kama tujibu maswali.
Weekend ijayo.
kabisa, watu wasije wakaona kwamba tuwatumana maswali yetu sisi watu wengi, lakini hatujibiwa, hatukatai kuwajibu
Bila shaka mtazamaji usife moyo.
kabisa
Weekend ijayo pia tutaendelea kujibu maswali.
kabisa.
Nambari ya rafa ni 22422 au ukipenda vile kwa mtandao wa Twitter
Yes, Citizen TV Kenya, lakini naona wasichana warembo wameanza kufyoka.
waweza kufyoa, tutajibu ni weekend inayokuja.
Anasemaje?
Hata mimi
Utawaharibia macho.
Wanajijuaje ni warembo?
kwa haya.
Wanajijuaje ni warembo?
Na pia mtazamaji, wewe utaona kamera yetu mahali popote pale ulipo katika maeneo ya ugatuzi. Usisite kutoa maoni yako na kuuliza swali lako.
Kwa Bi Msafwari.
Naitwa Kanze Dena, usiku mwanana.
Nami nafahamika kama Lulu Hassan Alamsi.
Na mimi Mama Keliz.
Mkala wa Mombozi.